Watu ambao wanafanya biashara ya matatu katika kaunti hii ya Nyeri kidogo wanasema kwamba biashara yao haiendi vizuri, maanake wanasema wakifika mahali ambapo nipo hapa ambapo ni kwa kituo ambacho magari huwa yanaangaliwa hali yao, wanasema kwamba wanaambiwa lazima wabadilishe vifaa ambavyo viko kwa gari yao ambavyo vinatumika kudhibiti mwendo, na wanasema kwamba kuvibadilisha ni bei ghali, na wanasema vile ambavyo viko kwa magari yao vinafaa bado, manake walipoviweka pale ilikuwa ni kwa idhini ya serikali, hivyo basi hawaelewi kwa nini basi saa hizi wanaambiwa lazima wazibadilishe na inawagharimu pesa. Na niko na mbunge wa eneo hili la Nyeri mjini, atueleze tu labda yeye atafanya nini na kwa nini amefika hapa, alafu tazungumza pia na wahudumu wa matatu. Karibu sana mheshimiwa kwa Citizen TV, labda utueleze labda wewe kufikia sasa unaona mtafanya nini ama unaona swala hili linafaa kutatuliwa vipi kwa kifupi?
Asante sana. Nilikutwa na viongozi wa vikundi ambao wanafanya kazi kwa matatu, wakanielezea ya kwamba wamekuwa wakiambiwa lazima wabadilishe gavana zao za matatu wakikuja inspection. Mimi nikaulizia nikakuta hata nikiongea na serikali wananiambia kama mtu hana gavana ambayo imeharibika haupasiwi kubadilisha. Sasa leo nimekuja huku juu nilikuwa nataka kujua ukweli wa mambo. Juu naambiwa ukikuja hapa kutoka tarehe 1 Oktoba unaambiwa lazima ubadilishe gavana yako kabla ufanywe inspection. Nikiuliza mimi najua mtu huangaliwa, ukikuja inspection wanaangalia kama gari yako inafanya kazi, kama gavana yako iko sawa, alafu kama kuna kitu ambayo unapasiwa kubadilisha unaambiwa ubadilishe. Lakini mimi naambiwa hata kabla ubadilishe, hata kabla uangaliwe inspection, unaambiwa lazima ukuje kama umeweka hiyo gavana mpya. Na ukiambiwa uweke gavana mpya, hata ile uko nayo hakuna mtu ameangalia kama ni mbaya. Viongozi wa matatu wananiambia gavana zao ziko sawa. Hata wako na certificate ya kuonesha ati gavana zao ziko sawa. Lakini inspection wanaambiwa lazima wabadilishe, waweke gavana mpya. Hii ni kitu ambayo, hii ni jambo ambalo limefanywa karibu kila baada ya miaka 2 wanaambiwa wabadilishe gavana zao. Nilikuwa nataka sisi kama viongozi wale ambao wanafanya sheria, hakuna pale tumefika tukasema lazima gavana zikuwe zinabadilishwa nyuma after every 2 years. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua ni kwa nini kunaendelea hivyo, na kama ni hivyo ningetaka kutoka next week sisi tutaambia viongozi kutoka CS Matiang'i, PS Kibicho na viongozi wa NTSA wakuje mbunge watuambie ni kwa nini wanaambia watu ya matatu wabadilishe gavana ambazo zinafanya kazi.
Naam, asante. Haya, na tuweze tu kusikia sauti ya watu ambao wanamiliki matatu. Kwa kifupi, utueleze unaitwa nani na utueleze labda shida yenu ni nini na mnatatizika labda kwa nini?
Jina langu ni Peter Theuri Dilago ambaye ni mmoja wa Nyeri Matatu Secretariat na pia ni chairman wa Nyena Sacco. Sasa malalamishi yetu ni kwa hii kubadilisha speed governor kila miaka 2. Hii tuko naye ni ya 4, kwa sababu tulikuwa na ile ilikuwa collaboration, tukaambiwa tuweke ingine full proof, tukaweka, tukaambiwa hiyo haiweki data, tukaweka ile wanasema inaweka data ambazo siko kwa magari saa hii. Sasa kutoka tarehe 1 mwezi wa 10 wakasema hakuna gari itapita inspection bila kuweka hiyo speed governor, na kile wamegeuza ni kuweka car track ndani. Na tukitaka kusema bereni tulikuwa na abiwa tufanye hiyo tunasema fleet management, ambaye NTSA wako na hiyo poto, wakitaka kuona gari kama imekimbia hata kwa mwezi mmoja wanaona huko, kwa sababu hii car track iko tuliweka na tunaweka na ile speed governor, kwa hivyo wako na access ya kuona kama iko gari inakimbia. Lakini kutoka tarehe mosi mwezi wa 10 tumewabiwa waleta hiyo ingine, lakini vile watu wako ujaja ni waliweka car track ndani, sasa ikawa incorporated. Hata tungekuwa tuko na speed governor inatoa data na iko na car track na wako na poto huko, kila sako inaambiwa iwe na poto huko kwa NTSA. Sasa tunaona kama tunataka kuvinywa na kwa sababu hiyo kitu kina cost between 35 kutoka 35 mpaka 45,000 kwa kila gari. Tunaona sisi tunavinywa sana na serikali yetu na hatutaki. Na ni kwa hivyo tulienda kwa mheshimiwa na tukaplidi na yeye tukamwambia, kwa sababu sasa ni ako kwa chama ile na tawala na iko na wananchi, tunataka wananchi Wasaidiwe kufanya kazi.
Naam, asante.
Asante.
Haya, wanasema kwamba shida kubwa yao ni kuwa wanaambiwa wabadilishe vifaa hivi, na anasema kwamba inawagharimu takriban shilingi 35,000 hadi 45, na wanasema kwamba ni pesa ghali ama ni pesa nyingi, hivyo basi wao wanaona ni kama watatatizika sana. Na wanasema kwamba ingekuwa bora basi kama kutakuwa na sheria ambayo labda inawaruhusu wao ama waangaliwe vifaa hivi kama vinafanya kazi kwanza kabla ya wao kuambiwa wabadilishe. Na wanasema kwamba wana matumaini ya kwamba viongozi serikalini wataweza kusikia ili waweze kuangalia, manake biashara ya matatu haswa kwa mfano katika kaunti hii ya Nyeri ni sekta moja ambayo inaajiri watu wengi, hivyo basi kukiwa na tatizo kutakuwa na shida. Na kwa mfano kama leo wanafunzi wengi wamefunga shule, basi wanafaa kuwa wakielekea nyumbani, na kama kutakuwa na utata katika sekta hii ya matatu basi kunaweza kuwa na shida, manake hata wanafunzi wanaweza shindwa kufika nyumbani jinsi wanavyofaa. Ni suala ambalo tunatumaini litaweza kutatuliwa na tutakuwa tukilifuata tu tuweze kujua basi viongozi serikalini watasema nini kuhusu swala hili. Kutoka kwangu narejesha kwako studio nikiwa kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.